Katika kuhitimisha ziara wilayani Monduli, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CCM mkoa wa Arusha UWT amewataka viongozi wa jumuiya, wanachama na serikali kuendelea kufanya kazi kwa kushirikiana, upendo pamoja na mshikamano ili kufikia malengo ya serikali ya awamu ya sita. Bi Flora Zelote ametoa wito huo akifunga kikao cha baraza la jumuiya ya UWT kilichojadili majumuisho ya ziara yake ya siku tatu wilayani Monduli, ambapo kimejadili changamoto na mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli.
Kwa hiyo rai yangu kwenu, ili tuweze kuiendeleza Monduli na ili pia tuirudishe ile Monduli ambayo ilikuwa ikisemwa mkoa wa Arusha lazima uhitaje Monduli. Ni umoja, mshikamano na upendo, lakini mkivumiliana na kuchukuliana. Hakuna anayejua zaidi ya mwingine, watu wote tunajifunza. Hata mimi kila siku namwambia mwenyekiti wa wilaya yenu, mwenyekiti, naomba unisaidie. Wao wasiponisaidia kwenye hiki nafasi sitatosha. Kwa hiyo pamoja na kuwa mwenyekiti wa mkoa, lakini bado nahitaji msaada wao wa ushauri, lakini pia wa maelekezo wakati mwingine. Kwa hiyo ninaiomba Monduli izaliwe upya. Leo tunapomaliza ziara tuzae Monduli mpya.
Katika kikao hicho, baadhi ya changamoto zilizojitokeza zimetolewa ufafanuzi na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Raphael Siumbo, ikiwemo suala la ushirikiano baina ya wafanyakazi wa serikali na chama tawala CCM ambayo awali ilitajwa kama changamoto.
Mtumishi wa serikali si ndio wewe? Na kila unapotekeleza jukumu lako unatekeleza ilani, ama kwa kuharibu ama kwa kufanya vizuri. Ukifanya vibaya, maana yake kwamba unaiharibia serikali kwa chama ambacho ndicho kinachotawala, na kwa maana hiyo kazi imekushinda. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wote wa serikali, kila mtumishi wa serikali mahali ulipo, uko darasani, uko wodini, uko barabarani, uko popote, unatekeleza ilani ya chama. Na kwa hiyo mtu huwezi kujitenganisha na utekelezaji wa ilani ya chama.
Hata hivyo, swala la mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri kote nchini imeibuliwa pia ikiwa ni changamoto, ambapo afisa maendeleo wa wilaya ya Monduli anafafanua kwa uchache changamoto wanayokumbana nayo.
Si mkopo umiza ni kwamba watu wanajipeleka kukopa huko. Tumekuwa tukitoa elimu kwa vikundi kwamba acheni kwenda kukopa, lakini watu wetu bado hiyo tabia ya kukopa, baadhi, sio wote, bado unakuta mtu anapenda kukopa huku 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 huku, lakini mwisho wa siku hakuna faida yoyote anayopata kuwa na mikopo mingi ya namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja nyingine ambayo imeelezwa hapa kuhusiana na Migungani. Migungani wanasema hawana taarifa ya mikopo, lakini Migungani mpaka sasa tuna vikundi vinne ambavyo vina fedha jumla ya shilingi milioni 32, alafu tuna vitatu vya wanawake, kimoja cha vijana, lakini tuna vikundi tena vinne Migungani huko vyenye deni ambalo ni la muda mrefu shilingi milioni 5,225,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna changamoto kidogo ya maafisa maendeleo ya jamii. Si kata zote zina maafisa maendeleo ya jamii. Tuna kama kata sita tu hivi ambazo hazina maafisa maendeleo ya jamii. Lakini katika zile kata pia ambazo hazina maafisa maendeleo ya jamii tumekuwa tukiwatumia watendaji wakitusaidia. Kwa swala la mafunzo tunajitahidi. Hizi kata ambazo hazina maafisa maendeleo ya jamii zinafanya vizuri. Kwa mfano Lemoti, ukiangalia taarifa wana hela nyingi, lakini ikifika mwezi wa 7 fedha zote wanarejesha. Kile lilosemwa kuhusiana na mfumo, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika utaratibu wa kutumia mfumo ambao sisi tunauita TPLMIS kwa kifupi. Mfumo huo unatupelekea kwamba tujue kwamba ni vikundi gani ambavyo vinataka kuomba mkopo. Kikundi kinapojiingiza katika mfumo ni kwamba ni utaratibu, ni kuanzia huko Dodoma na sehemu mbalimbali wanakiona.
Aidha, kikao hiki kimepata baraka ya kuhudhuriwa na wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Monduli, akiwemo mwenyekiti wa chama wilaya na katibu wake, mbunge wa jimbo la Monduli pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, ambapo wametoa salamu zao kwa uchache.
Lakini wanawake wenzangu, nataka niwaambie, tunaye mbunge wetu wa jimbo. Tunapotaka kufanya mambo yetu hatujui nini kilichofanyika na hatujui thamani za miradi. Mna urafiki, mnaweza mkamuuliza ili mkashare naye, lakini msisite kufika kwenye ofisi zetu ili kwenda kuisimamia miradi yote iliyopo katika maeneo yetu. Tuna miradi mingi ambayo haijasimama vizuri kwa sababu huenda ikawa kwa ajili ya usimamizi, lakini na sisi kama viongozi twendeni tukasimame kujua thamani za miradi na hatua za miradi zilipofikia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nisiache kuwapongeza madiwani wetu viti maalum kwa namna mnavyoweza kujitoa, hasa mliopo hapa leo. Tunajua nyinyi ndio watu wa kujitoa na mnaopenda kuisimamia jumuiya yenu. Hongereni sana.
Niwahamasishe pia kwamba mimi ninaamini nchi yoyote na sehemu yoyote iliyoongozwa na mwanamke haitawahi kupata hasara, au sio jamani? Kwa hiyo ninajua leo hii nchi yetu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnaona utulivu wa kisiasa, mnaona namna ambavyo kazi inapigwa bila maneno mengi, au sio? Makofi kwa Mama Samia jamani. Ninataka niwahamasishe hata kesho tunavyoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kina mama ninyi ni jeshi kubwa, mna nafasi kubwa sana, kama sio kuingia wenyewe, lakini pia kushauri, ili kwamba tuweze kuwapata viongozi wenye maadili na viongozi ambao ni wazuri kwa nchi yetu.
Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye baraza lako hili, ushirikiano wako wa kutosha kwenye UWT kwa ngazi ya wilaya na ya mkoa. Utakapokuja kipindi chochote kile, usisite kuiambia halmashauri, tupo tayari kukupa ushirikiano kwa 100%.
Kutangaza mbele yako Mazelote, mbele ya kina mama wa UWT wa wilaya ya Monduli kwamba mradi umetangazwa sasa wa shilingi bilioni 16 wa vijiji 13 vya Monduli. Jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Wa bilioni 16 kutoka Ngaramtoni unakuja mpaka unaishia Nanja, na mwingine unatoka Makuyuni wa bilioni 8 mpaka Losimongori. Ni jambo kubwa sana kwa wana Monduli. Wakina mama Monduli wanafahamu historia ya Monduli, changamoto ya maji ya Monduli. Tulipata maji kwa shida sana, kwa sababu sehemu nyingi Mazelote ukichimba hakuna maji.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha Bi Flora Zelote ameanza ziara yake wilayani Monduli na kuzunguka tarafa zote tatu za wilaya Monduli na kuhitimisha kwa kikao cha baraza kilichoketi katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Monduli. Jina langu ni Obedi Emmanuel.